Wafanyakazi 635 wa kampuni ya uchimbaji madini ya Tanzanite One iliyopo Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wanatarajiwa kupunguzwa kazi kutokana na kinachodaiwa kuwa ni kupungua kwa uzalishaji. Taarifa hiyo imetolewa kwa waandishi wa habari na meneja uchimbaji madini Apolinari Modest, ambapo amesema hivi sasa uzalishaji katika kampuni hiyo hauridhishi na kuongeza kuwa kwa sasa majadiliano kati ya uongozi na chama cha wafanyakazi juu ya zoezi hilo yanaendelea. Taarifa kamili na mwandishi wetu Halifa Mshana.
Ni wafanyakazi wa kampuni ya uchimbaji madini ya Tanzanite One wakiingia getini kukutana na waandishi wa habari vyombo mbalimbali kuelezea msimamo wao juu ya zoezi la kupunguzwa kazi linalotaka kufanyika katika mgodi huo. Baadhi ya wafanyakazi wa mgodi huo wanaowakilishwa na uongozi wa chama cha wafanyakazi wamekiri kupokea taarifa ya kuwepo zoezi hilo na wako tayari kwa hatua mbalimbali zinazoendelea mgodini hapo, lakini wanapaza sauti zao kwa kile wanachohofia kupoteza baadhi ya stahiki zao muhimu kama wanavyoeleza.
Sisi hatukatai redundancy kama wafanyakazi na chama cha wafanyakazi, bali sisi tunachotaka ni kwamba utaratibu na sheria lazima zifuatwe wakati wa kufanya redundancy.
Upunguzaji wa wafanyakazi hatuukatai, ili mradi tu ufate sheria. Leo walitaka waanze kuanzia leo kuwapunguza wafanyakazi. Sisi hatuko tayari kupunguza wafanyakazi, na sisi hatuko tayari kama wao walivyosema tuende tukakae nyumbani bila yani tukae nyumbani likizo bila kulipwa mishahara.
Meneja ya uchimbaji madini Apolinari Modest na mwanasheria wa Tanzanite One Kisaka Mzava wamesema zoezi la kupunguza wafanyakazi katika kampuni hiyo si la kwanza na kusisitiza kuwa watazingatia sheria, taratibu zilizowekwa pamoja na maridhiano ya wafanyakazi.
Notice kwamba tunatarajia kupunguza wafanyakazi wetu, na basically sababu iliyo kubwa is a financial status of the company, yeah? Ni uzalishaji wetu kwenda chini sana. Financially hatuko able kuendelea na wafanyakazi tuonao ambao ni jumla ya 1231 kwa sasa. Kwa hiyo tuna idadi ya kupunguza.
Iko wazi ya kwamba unatoa notice, baada ya kutoa notice inachofuata ni consultations. Na hata nyuma yenu sasa hivi unaweza kuona ni kwamba ndio hizi mikutano ya consultation inayoendelea, na hamna maamuzi yoyote ambayo yanaweza yakatolewa juu ya retrenchment bila kuwa na mapatano kati ya chama cha wafanyakazi na kampuni.
Kampuni hiyo ina wafanyakazi zaidi ya 1280 waliopo katika kada mbalimbali zikiwemo za uchimbaji madini na ukataji wa madini hayo ya vito. Nikiripoti kutoka Mirerani mkoani Manyara, mimi ni Halifa Mshana wa TBC.